Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Shetani wa Yanga, mambo vipi?
Mambo poa, ndugu mwandishi wa habari, TFF tulikamate kombe. Tunatoeni taarifa kuwa TFF wametuita, wamesema Simba msimtukane, kombe analo. Ndo hapa tulisome, hili ndo kombe la Simba. Kwa kifupi, wanaosema Simba hana kombe uongo. Hili ndo kombe la Simba. Alafu kwa wakati sisi tunalifanya hivi hili kombe, alafu tunaonesha kwamba hili ndo kombe la Simba. Sisi tukiwa tunanyanyua kombe la FA, tunanyanyua juu, Simba atanyanyua makombe haya, kichwa cha Morapa, kinu cha kutwangia kisamvu na hili kombe la Rabi.
Ni kichwa cha Morapa.
Ndo kombe la Simba. Au Simba waende wakamuombe Zuena yule. Sisi tunanyua kombe la ligi kuu, wao wachukue Zuena wamnyanyue juu, ndo kombe lao. Comedy kidogo. Sasa Mungu wangu. Sasa nataka nitoe taarifa. Ndugu mwandishi wa habari. Wema Sepetu unamjua? Sana sana, sana kana Ozo. Siku Wema Sepetu akibeba mimba ya Ozo, akajifungua mtoto, mwaka huo huo ndo Simba atachukua ligi ya ndani. Wallahi wa billahi. Nakwambia hivi, Diamond Platnumz ana micheni, ana mizahabu, kachafuka au ana mimeno. Simba waende wakampige robo, wakampige visu, wamnyang'anye yale makufu, waende wakauze bilioni 10, wakasajili wachezaji, Simba wameisha. Mimi sio nawatukana jitu kama eti Harmonize eti oya oya jeshi na mkufu kabisa milioni 800, B2. Mashabiki wa Simba wakalipiga robo ya Harmonize, waende wakauze, wakasajili wachezaji. Hiyo ni comedy. Simba imeisha, ndugu mwandishi wa habari. Pira la jana limeonekana wanafungwa. Sisi sasa hivi Yanga imekuwa kubwa. Gwede mmoja sasa hivi sasa na wachezaji 20 wote kikosi cha B na A wa Simba. Huyo ni huyu.
Leo bwana tunaona amepiga bonge la sarakasi, surprise kwa mashabiki, mmeshangilia sana.
Yaani Gwede nje ya uwanja anatufurahisha, muonekano ni mrefu, ana panki. Alafu limekaa kama bungu. Mimi nahisi itakuwa ni malaika linotoa roho.
Majitu na nusu.
Ile ni malaika linotoa roho, dude dude.
Roho.
Hii ndo lile ndo ni malaika linotoa roho, Gwede lile pu goli. Haya, alhamdulillah rabbil alamin. Na toeni taarifa. Simba siposajili ajue atawaharibu watu kisaikolojia. Washabiki wa Simba mpaka leo wamekuwa machizi, na bila watafutiwe madaktari wa kuwatibu. So ule uchizi wa kukuta makopo, ule wa kisaikolojia. Leo hii sasa hivi inaonekana Simba anapiga nani, Yanga anapiga pira kubwa. Umemwona Aziz Ki? Umemwona Gwede? Umemwona pale?
Tunamuona sasa ameshakuwa na magoli 15 yupo kileleni.
Nakwambia hivi, Aziz Ki hakuna wa kumtoa. Sisi tuko vizuri. Ndugu mwandishi wa habari, sasa hivi kilichobaki sasa, sisi tunataka Barcelona, Manchester. Hatuhitaji vitimu vidogo vidogo vikila sui Tabora, sui wapi, sui Simba. Tunamtaka Real Madrid, Barcelona, engineer tuletee hapa.
Hakuna saizi yenu.
Timu kubwa sasa hivi duniani ambayo imekaa kileleni duniani ni Yanga. Yaani duniani ambayo Mungu yenyewe anaipenda, yani anaikinga, ina walinzi wa Mungu ni Yanga.
Wengine hawana walinzi.
Hey, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natumeni damu ya Yesu kwenye mguu wa Pacome ikashuhuze, ikatakase. Takasa, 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 takasa. Namsuza kabisa, kama kuna uchawi unaoteketeza kwa jina la Yesu, Pacome kapona kwanza leo. Na atafunga magoli kila timu inayokuja tunachinja.
Pacome alikuwa na sakata fulani likiwa linaendelea za chini chini, lakini leo tunamuona amecheza sasa.
Hayo ni maneno ya wakosoaji, ndio maana tumemweka ila tuzibe watu midomo. Hayo ni maneno ya nini? Ya watu wa Simba, wameshakosa cha kusema haya. Na Mungu kampiga kasuru nje ndani. Sasa Simba na kikosi, Simba na timu. Nimesemaje? Hata wanawake wenye wajawazito wakiingiza kikosi Simba anafungwa.
Bwana, tunaona Simba ameendelea amesululu maana goli moja kwa 2-2.
Kusuru kwa Simba, Kusuru kwa Simba ni ukosoaji wa beki.
Mungu.
Beki karibika kisaikolojia. Beki anajifunga, yani kwamba wamefikia hatua sasa wamekuwa wamefeli, wamefikia mwisho wa dunia. Mpaka Mbinu zimeisha.
wanajifunga. Mbinu zimeisha.
Kitachobaki sasa hivi wachezaji wa Simba wamekuwa raia. Tofautisha raia na wachezaji. Chama alikuwa mchezaji, sasa hivi raia. Kibu Denis si raia, hata we dada sasa hivi ni raia, unaweza kucheza Simba.
Saido.
Saido raia, sio wachezaji wako da Young Africa, wachezaji wazuri wako da Young Africa. Hata nani Kagera kidogo wachezaji. Simba wanachezesha raia, nilikuwa naomba hawa nani Simba washtakiwa wanachezesha raia. Chama kile kionyeshwa na TV ya Azam.
Umesikia kuna timu ishaweka milioni 200 pale.
Nani aje anunue raia pale? Akamnunue raia nani? Chama raia yule atanunua na nani? Hiyo Chama ni raia. Unamuona huyu hapa? Huyu hajawahi kucheza mpira wala nini. Akivaa namba 9 Simba, anaweza akapambana akamzida Chama.
Sio kweli hayo?
Kweli nasajiliwa.
Namba ngapi pale?
9.
9 mimi nacheza. Sasa mimi wa kuniweka benchi nani pale Simba? Hayupo kuniweka benchi. Subiri dirisha lifunguliwe.
Na wewe ni raia.
Dirisha lishafunguliwa, ukikatisha Msimbazi pale.
Uko vizuri tu hivi na troti zako unasajiliwa. Mpaka sasa hivi wamevurugana, hawaelewi wasajili au waboreshe uongozi.
Yeah.
Yaani mpaka sasa hivi hawajui wafanye kipi. Yaani hawajui shida ni uongozi au shida ni wachezaji. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sasa hata Namungo kama ile mechi kama angefungwa angejilaumu sana. Kwa sababu angekuwa kashindwa yeye. Sio na sasa hivi wanajiita nani? Wandele.
Wandele.
Wanajiita Wandele. Haya, ametengenezewa kombe la kimchongo, kaenda kule kachukua wewe mechi mbili mtu anachukua kombe, ushaona wapi? Mashindano yanaanzia nusu finali.
Kombe kubwa lile.
Kombe kubwa ndo nakuuliza, kombe kubwa mashindano yanaanzia nusu finali, umeona wapi? Kwa sababu wale ungesema waanze mchujo mara sijui robo finali, alikuwa anaisha robo finali. Nusu finali alikuwa aendi.
Kombe kubwa la 50,000.
50,000.
Oh yo, oh yo, oh yo.
Milioni ngapi? Milioni 30 wamepata.
Sasa hasa milioni 30 ligi na shilingi ngapi?
Ligi ya NBC Premier League.
NBC ina shilingi ngapi?
Tuambie sasa.
Kwa sababu Azam mwaka huu tunachukua milioni 768.
Milioni tunachukua maana
700 hiyo Azam bado NBC wenyewe. NBC milioni 150.
Azam tena ni CRDB bwana.
Sio CRDB, NBC.
Unasema Azam.
Azamu ana hela yake pale. Yaani atakaye kuwa bingwa anachukua, yani kila siku hela inapanda. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunachukua milioni 700. Msimu uliopita tulichukua milioni 600. Sasa hivi tunachukua milioni 700. Sasa na tena bado NBC wana 150. Kwa hiyo ukiunganisha 150 na 100 tuna milioni mia ngapi? Mamilioni 800 na yani mpaka unashindwa kutaja. Hasa wewe leo mimi mchezo nimeona kwa burudani mashasha kabisa, yani safi kabisa, ni safi kabisa. Kwa sababu katika siku nilizoenjoy kwanza leo ni kumuona Pacome. Kwa sababu ni mtu nilihisi kasafiri, kumbe alikuwa bado yuko hapa pa Tanzania. Kwa hiyo ina maana kwa burudani tulioiona.